بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني معاشر المسلمين، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika liqa yetu ya kwanza pamoja na mustawa wa kwanza tunazungumzia leo alhikma fi da'wa, chini ya aya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyosema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Aya kama hii ni miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotaja katika Qur'ani. Chini ya aya kama hii kuna mawadhi ambazo kwamba tumezitoa katika aya kama hii. Miongoni mwa mawadhi ambayo kwamba iko chini ya aya kama hii tuna fadlu da'wa, chini yake tuna thamarat ad-da'wa, vile vile tuna khuturatu ala man taraka ad-da'wa, vile vile kuna ujub ittibai rusul, kisha vile vile kuna masadir ya da'wa. Tutaanza ya kwanza ambapo kwamba ni fadlu ad-da'wa. Kabla hatujazungumzia hii fadla ya mtu kufanya da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingania katika dini hii ya Kiislamu, kwanza tuangalie neno hili linaloitwa al-hikma, maana yake ni nini, kama vile walivyozungumzia wanazuoni. Sheikh Abdulaziz Ibn Baz rahimahullah asema moja katika vitabu vyake, neno hili la alhikma asema ni alkalimatu almushtaraka, ni neno ambapo kwamba linaoshiriki, tutlaqu ala maanin kathira, ambapo kwamba neno kama hili hutumikwa ama hutumiwa katika maana nyingi. Asema hutumika neno kama hili alhikma bimaana alilm, na hutumika neno kama hili alhikma kwa maana ya fiqhi katika dini, na hutumika neno hili la alhikma kwa maana ya akili. Vile vile hutumika alhikma kwa maana ya mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh Abdulaziz Ibn Baz akasema, na katika asli ya neno hili la alhikma hutumikwa ama hutumiwa kama vile alivyosema Imamu Shaukani rahimahullah, maana yake ni al-amru alladhi, ni jambo ambalo kwamba yamna'u anis safa, ni jambo ambalo kwamba humkataza mtu na ujinga. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia katika hii aya kama hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana, kwa maana mtu akilingania katika dini hii ya Kiislamu yuwalingania kwa hikma na ilmu, na hulingania kwa mauidha ambayo kwamba ni mazuri, wajadiluhum billati hiya ahsan. Katika aya kama hii tunapata fadhila ya da'wa ambayo kwamba kwa mtu atakayeanza kulingania. Neno hili la ad-da'wa, wanazona sema iblaghu nasi, ni kuwafikishia watu da'watul Islam, da'wa ujumbe wa Kiislamu, fi kulli zamanin wa makan, katika kila zama na katika kila sehemu, biasalibin, kwa uslub, walwasail, na njia, allati tatanasabu ma ahwali almad'uwin, ambao kwamba njia kama hizi huangaliwa wale ambao kwamba wanaolinganiwa, kwa sababu si kila anayelinganiwa hupewa maneno sawa sawa na kila mtu anayelinganiwa. Watu wanaolinganiwa wanatofautiana katika maneno ambao kwamba watapatiwa. Mtu aliosilimu leo ama aliosilimu juzi ama atakayesilimu kesho, maneno ya dini yetu ya Kiislamu tutakaomfundisha si sawa sawa na yule mtu ambaye kwamba ameishi katika Uislamu na anaujua Uislamu. Mtu ambaye kwamba amesilimu leo, kwanza tutamwambia tamka kalimatu tauhid wa hiya la ilaha illa Allah, kwamba ajue hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtu ambaye kwamba alisilimu leo. Haiwi sawa sawa na mtu ambaye kwamba labda amekaa katika Uislamu miaka Na miaka mingi, mtu kama huyu kulinganiwa na mtu ambaye kwamba aliingia katika Uislamu juzi kwa juzi, huwa maneno ya kupewa ni tofauti. Na ndio maana katika maneno haya ambapo kwamba wanazuoni waliposema fi kulli zamanin wa makanin bi asalibin wa wasail tatanasab ma ahwali almad'uina, wamechukua katika kauli ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na kauli hii ameipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Ali bin Abi Talib aliposema hadithu an-nasa bima ya'rifun, wahadithie watu kwa mambo ambayo kwamba wanayajua, kwa mambo ambayo kwamba wanaweza wakayazingatia mambo kama yale. Atuhibbuna an yukadhaba Allahu wa rasulahu, hivi nyinyi mwataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akadhibishwe kwa maneno ambayo kwamba mtaenda kuwapatia watu kama hawa? Kwa hiyo ni lazima uangalie ni nani unemlingania na ni maneno gani ambayo kwamba utampatia, ili maneno kama yale yasiwe sawasawa na mtu ambaye kwamba ameingia katika Uislamu zamani. Kwa hiyo neno hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadiluhum billati hiya ahsan, ndani yake tunapata fadhila ya mtu kufanya dawa, mtu kulingania watu katika dini yetu ya Kiislamu. Vile vile katika aya kama hii Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi katika tafsiri yake asema wa minal hikmati ad-da'wa, na miongoni mwa hikma na fadhila ya mtu kulingania katika dini yetu ya Kiislamu, an yad'u bil ilmi, alinganie kwa ilmu, la bil jahl, si kwa ujinga, walbad'atu bil aham fal aham, na kuanza jambo la muhimu zaidi kuliko mambo mengine yote, wa bil aqrabi ila al adhhan, kisha vile vile uangalie jambo ambalo kwamba liko karibu na akili kwa ule unayemlingania. Mtoto wa miaka 7 na miaka 10 kulinganiwa kwake si sawa sawa na mtoto wa miaka 20 na miaka 30. Hawa wanatofautiana katika namna utakavyowalingania. Na ndio maana Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi asema walbadaatu bil aham fal aham wa bil aqrabi ila al adhhan, na huangaliwa jambo ambalo kwamba utakayemlingania mtu kama huyu itakuwa ni jambo la rahisi kuweza kufahamu katika akili zao. Wa bima yakunu qabuluhu atam, vile vile huangaliwa jambo ambalo kwamba litakuwa liko karibu na kukubaliwa jambo lile. Wa birrifqi, na kwa upole, wallin. Fa in inqada bilhikmati, ikiwa atakubali hikma ile uliomjilia nao, wa illa fayantaqilu ma'ahu bid'awa wa bilmau'izati hasana, ikiwa hatakubali upande huu basi utaenda katika upande walmau'izatin hasana, kwa njia ya mauidha mazuri, maneno matamu ambapo kwamba utamfanya yule ambapo kwamba unemlingania ataweza kukubali na kuweza kukusikia maneno yako, kwa sababu kuna wengine ambao kwamba hulingania katika Uislamu wetu, lakini kwa maneno fadhadha, kwa maneno ambayo kwamba ni maneno makali na ni maneno ambayo kwamba yanaweza kumshtua yule mtu unayemlingania mpaka akajifikiria na kujiuliza, kumbe Uislamu una maneno makali haya. Na itakuwa si vizuri kwa Muislamu kama huyu kuwalingania watu kama hawa kwa maneno ambayo kwamba ni maneno machafu, ni maneno ambayo kwamba sio mazuri kwa Muislamu kuyasikia maneno kama yale. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, sema ewe Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Yani baada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupata Uislamu wake na baada kuambiwa eneza dawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Rasulullah, sema kwamba hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi, nalingania kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin, nalingania kwa Mwenyezi Mungu katika elimu. Ndio yale maneno ambayo kwamba tukatanguliza maneno ya Abdurrahman Nasir Saadi aliposema bil ilmi la bil jahl, Hulinganiwa watu kwa elimu, si kwa ujinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ana wa manittaba'ani, twalingania kwa ilmu, twalingania ilmu kama hii kwa mtu ambaye kwamba atakayenifuata mimi na vile vile mtu ambaye kwamba atakubali dawa yangu. Ndugu zangu katika imani, dawa hii aliyokuja nao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dawa kama hii haikuja ala hawan wala haikuja katika matamanio, wa innama jaa ala alilm. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatemki maneno ya hawa ya nafsi yake, isipokuwa ni wahi anapatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kufikisha kwa umma wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya hii, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Vile vile akaendelea katika kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kuntum khaira umma, mumekuwa nyinyi ni umma bora. Katika hichi kipengele cha fadhlu dawa, yani ubora wa mtu kufanya dawa, Mwenyezi Mungu asema kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa ni bora, ni umma bora. Ukhrijat linnas, ambao kwamba umma kama huu mumewatoa watu, kuwatoa watu katika giza kuwaleta katika nuru, mumewatoa watu katika ukafiri kuwaleta katika Uislamu, mumewatoa watu katika unafiki kuwaleta katika imani. Hii ndiyo aya Mwenyezi Mungu aliposema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, kwanza munaamrisha mema, watanhauna 'anil munkar, vile vile munakataza machafu na munakataza mabaya. Kwa sababu addai, mwenye kulingania, ni lazima an yakuna amiran bil ma'ruf wan nahin 'anil munkar. Lazima yule mwenye kulingania awe ni mwenye kuamrisha mazuri na vile vile kukataza mabaya. Haiwezekani katika dawa ambayo kwamba utakailingania iwe katika dawa kama ile ati unaamrisha watu machafu, haiwezekani. Ni lazima katika dawa yako uwe umekaa katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwambia, ta'muruna bil ma'ruf, munaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, vile vile munakatazana mabaya. Na vile vile katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waltakum minkum, na ipatikane kwenyu nyinyi ummatun yad'una ila alkhairi, kikundi ambapo kwamba kinalingania watu katika khairi. Na khairi kama hii ni dawa na kuwatoa watu katika ujinga na kuwaleta katika ilmu. Mwenyezi Mungu asema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, na vile vile kupatikana kikundi katika nyinyi ambao kwamba watu kama hawa wanakatazana mabaya. Wa ulaika humul muflihun, watu kama hawa ndio waliofaulu duniani, na vile vile watu kama hawa watakaofaulu siku ya akhira, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia miongoni mwa fadhila ya da'wa ni kwamba kwanza sisi ummati Muhammad tumejulikana ni umma bora kwa sababu tunaamrishana mema na vile vile tunakatazana mabaya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika aya nyingine, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwaahum. Falidhalika, kwa njia hiyo ya Uislamu na da'wa unaolingania watu, fad'u, lingania, wastaqim, vile vile kuwa na msimamo, kama umirta, kama vile ulivyoamrishwa, wala tattabi ahwaahum, wala usifuate matamanio yao. Mwenyezi Mungu katika aya kama hii aliposema kwamba falidhalika fad'u wastaqim, kwa njia hiyo ya da'wa na Uislamu kuwa na msimamo, hii yaonesha kwamba ala dai, mlinganizi mwenye kuwalingania watu katika Uislamu, basi ni lazima an yakuna ala alistiqama, awe katika istiqama, yani awe katika msimamo, kwa sababu haiwezekani kwa dai yoyote Awe wataka kuwalingania watu ikiwa yeye mwenyewe hana istiqama, hana msimamo. Vipi utaamrisha watu waswali, wewe mwenyewe huswali? Waamrisha watu wawe ni wenye kusaidia maskini na wanyonge, wewe mwenyewe unacho cha kuwasaidia watu lakini huwezi kuwasaidia. Waamrisha watu wawe ni wenye kuhudhuria katika salatu jamaat kwa wanaume msikitini, wewe mwenyewe waonekana waswali nyumbani, ama mara nyingi ukiangaliwa kwamba huswali kabisa. Kisha unasema kwamba mimi ni dai nalingania watu. Vipi utawalingania watu ikiwa wewe umeacha mstari wa sawa na kuwa kuyafanya mazuri ya taa ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye alivyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falidhalika fad'u wastaqim, kwa njia hiyo na barabara hiyo ambapo kwamba ya Uislamu uliamrishwa wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwalinganie watu, kwanza kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate hawa za nafsi zao. Hiyo inaonyesha kwamba mtu katika kulingania, yani kulingania katika Uislamu, hatakaniwi afuate hawa ya nafsi yake. Saa nyingine mtu anaweza akaona jambo kwamba hili jambo si la sawa na hili jambo la makosa, lakini utamwona Muislamu kama yule hakatazi jambo lile. Akiulizwa kwa nini hukatazi jambo hili, yasema kwamba mimi siwezi kukataza kwa sababu mimi mwenyewe nalifanya, mimi mwenyewe jambo hili mimi nalifanya. Kwa hiyo mambo haya ambayo kama mimi nayafanya nitayanyamazia, mambo haya ambayo kwamba mimi sifanyi nitakuwa mkali katika kuwakenya watu, na haya ni katika makosa. Ni lazima wewe kama ala dai, mlinganizi, mtu ambaye kwamba unawalingania watu katika Uislamu, ni lazima uwe ni qudwa hasana, kiigizo chema katika kuamrisha na vile vile katika kukataza. Thaniyan, katika aya kama hii Mwenyezi Mungu aliposema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati ahsan, katika aya kama hii tunapata matunda ya da'wa. Matunda ya da'wa tunapata katika aya gani? Aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, na ni nani mzuri wa maneno kuliko yule ambaye kwamba atakayelingania kwa Mwenyezi Mungu, wa amila salihan, kisha akafanya matendo mema. Hii ni thamarat ad-da'wa, matunda ya da'wa, kwamba ni nani mzuri wa maneno kuliko yule ambaye kwamba kwanza atalingania kwa Mwenyezi Mungu kisha akafanya matendo mazuri. Waqala innani minal muslimin, kisha akasema mimi ni katika Waislamu. Aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea mambo matatu hapa. Kwanza, katika mwenye kuzungumza na Uislamu, mwenye kuwalingania watu, ni lazima an yakuna qawluhu hasan, awe maneno yake ni maneno mazuri. Pale anapotoa neno, kabla hajalizungumza, ni lazima aangalie neno hili nalizungumza ni la sawa ama si la sawa. Ikiwa ni la sawa, basi unaweza kuzungumza, na lakini ikiwa si la sawa, basi afadhali unyamaze. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Kwanza uwe ni mtu maneno yako ni mazuri. Jambo la pili, ulinganie kwa Mwenyezi Mungu, ad-da'watu ila Allah, ulinganie kwa Mwenyezi Mungu. Wa amila salihan, kisha ufanye matendo mazuri. Wana hapa tumepata mambo matatu. Kwanza, yawe ni maneno yako ni mazuri, kisha vile vile uwe ni mwenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu, kisha jambo la tatu ufanye matendo mema. Na matendo mema wanazuoni wanasema huwa al-ittiba' wal-iqtida bi sunnati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kufuata mwenendo aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na Uislamu kamili. Kisha waqala innani minal muslimin, ukasema Kwamba mimi ni katika Uislamu. Mambo matatu yametoka katika aya kama hii. Kwanza, alqaulu alhasan, kuzungumza maneno mazuri, kisha iwe dawa yako ni dawa ya Mwenyezi Mungu, kisha utende matendo mazuri. Na ndio maana utapata wema waliopita walikuwa katika dawa yao, walipokuwa wanalingania Waislamu, kwanza ilikuwa mtu akijiangalia katika matendo yake, matendo haya ambayo kama mimi nimeyafanya, je, yamemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ikiwa bado hajamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitafanya nini mpaka matendo haya yamridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha baadaye ndiyo nianze kuwalingania watu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika hii aya, wa amila salihan, akatenda matendo mazuri. Waqala innani minal muslimin, kisha ukasema mimi ni katika Uislamu. Vile vile katika mithamarati dawa, katika matunda ya dawa ambayo kwamba tunayapata katika aya kama hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati ahsan. Min thamarati dawa ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man daa ila huda, yoyote mwenye kulingania katika uongofu, kana lahu min al-ajr, atapata ujra, atapata malipo, mithla ujuri man tabi'ahu, mfano wa malipo kwa wale ambao kwamba watakomfuata. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'an, wale watakaomfuata mtu kama huyu hawapunguziwi katika ujra, yule anayelingania hapunguziwi katika ujra, wote watapata ujra wao kamili, tena hawapunguziwi ujra hata kidogo. Waman daa ila dhalala, lakini sasa kinyume chake, upande wa kwanza ni mtu atakayelingania katika uongofu, upande wa pili ni mtu atakayelingania katika upotevu. Kana alaihi min alithm, atapata makosa na atapata madhambi. Mithla athami man tabi'ahu, ukilingania watu ala hudan, katika uongofu, na ukapata watu wa kufuata uongofu kama ule, basi yule anayefanya uongofu kama ule akipata thawabu, wewe mwenye kulingania vile vile una thawabu zako. Na kinyume chake, iwapo umelingania watu wafanye makosa, wafanye machafu, na machafu kama yale wakiyafanya, basi ujue na wewe vile vile makosa utayapata na madhambi utayapata, kama vile watu watakaopata madhambi watakaofanya jambo kama hili. Kwa hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko katika kitabu Sahihi Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, man daa ila hudan, yoyote mwenye kulingania katika uongofu, kana lahu min al-ajr, utapata ujra. Na yoyote ambao kwamba utakayemlingania katika uongofu kama huu, ujra wake atakaofuata akipata, na wewe uliyelingania utapata ujra wako. Na ukilingania watu katika machafu, mathalan umekuja ukawapata watu wamekaa, waliyadhu billah, ukawaletea nyimbo, ukawahifadhisha nyimbo, ama ukawaelekeza katika machafu ya zina, wakafanya machafu kama haya, wewe uliowaelekeza Waislamu kama hawa utapata madhambi kama vile Waislamu kama wale walivyofanya madhambi kama yale. Angalia hapa, sheria yetu ni sheria ya uadilifu na sheria ambayo kwamba iliyokamilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumbagua mtu yoyote. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie umma wake ya kwamba mtu iwapo atalingania watu katika mazuri akipata thawabu, na vile vile anayelingania katika makosa atapata madhambi, na wale watakaomfuata katika makosa kama yale wao vile vile watapata madhambi. Vile vile katika aya kama hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati hi ahsan, tunapata katika min thamarati da'wa Annaha tuthmiru lisahibiha athabati ala alhuda, inampatia matunda yule anayelingania katika dini kama hii kwamba awe na thabat, awe na istiqama ala hudan, katika uongofu. Kwa sababu ukijua kwamba mimi naenda kumlingania mwenzangu katika juu ya jambo la swala mathalan, wewe kama Muislamu utakuwa ni mtu wa kwanza wa kuiswali swala kama ile, utakuwa ni mtu wa kwanza wa kuitekeleza faradhi kama ile, utakuwa ni mtu wa kwanza kwa mambo ya kheri kuyafanya, kwa sababu unajua kwamba unaenda kumlingania mwenzako. Na hii ni miongoni mwa thamara, matunda ambayo kwamba tunayapata katika chini ya aya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana. Vile vile katika aya kama hii tunapata matunda alhubbu lidda'i fi qulubi alkhalq, wale ambao kwamba unaolingania watakuwa ni watu wenye kukupenda, watakuwa ni watu wenye kukujali, watakuwa ni watu wenye kukuenzi na kukuweka mbele katika mambo yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni aya Mwenyezi Mungu alipotambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana. Yani ni matunda haya kwa yule mtu ambaye kwamba atakayelingania, basi atapata matunda kama haya. Alhub, utapendwa. Alkhalq, waja watu watakupenda kwa sababu umewalingania katika dini ya Kiislamu. Vile vile jambo lingine ambapo kwamba tunapata matunda katika hii aya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana, asema yuslihu biha halul mujtama, hal ya jamii, society itapata hali mzuri, itapata maslaha, watakuwa ni watu wenye kutangulia katika mambo mengi, kwa sababu umefuata chini ya aya ya Mwenyezi Mungu ilipokuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana. Kwa hiyo jamii itakuwa ni jamii mzuri. Ukiangalia leo maal asaf, utapata wingi katika wanaoishi katika jamii kama hii ni watu ambao kwamba wameacha maadili yao ya Kiislamu. Wacha maadili ya Kiislamu, hata maadili ya kifitra, ya kimaumbile, wingi katika Waislamu wameacha maumbile kama haya. Lakini akipatikana mtu na akipatikana dai ambao kwamba atawatoa watu katika ujinga kama ule, na atawatoa watu katika giza kama lile, atawaleta katika nuru, itapatikana hali ya mujtama. Kwa sababu yule anayezungumza atazungumza na mtu mmoja, atazungumza na watu wawili, atazungumza na watu 10, watu 50, 100, atazungumza na watu 1000, atazungumza na watu laki na milioni. Akizungumza atazungumza kwanza yeye mwenyewe ajilinde nafsi yake. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, kwanza yeye atajiokoa nafsi yake, kisha alingania na watu wake nyumbani, babake, mamake, mke wake ama wake zake, atalingania watoto wake, atalingania watu wake karibu. Sasa hii inatoka katika hali ya mujtama, hali ya jamii kuwa ni hali mbaya, kisha ikabadilika ikawa ni hali mzuri, kwa sababu haya ni katika matunda ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuambia katika aya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kwa hiyo itakuwa hali ya mujtama, hali ya jamii itakuwa ni hali mzuri. Vile vile jambo la nne ama jambo la tano katika min thamarat ad-da'wa chini ya aya kama hii ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, asema ni istimraru fi din, ni kuendelea katika dini, wa thabatihi fi qulubi alkhalq, wa thabatihi, na hii dini kuwa ni thabit katika nyoyo za watu. Ukifanya dawa Ni moja katika sababu inayopelekea dini kuenea, kwa sababu dini haienei kwa maneno peke yake, dini haienei kwa kuzaana peke yake, dini haienei watu kwa kujuana peke yake. La, inayoeneza dini ni dawa. Na ndio maana utapata wingi katika Uislamu, kila mmoja amesimama katika nyanja zake tofauti tofauti, na wote hawa ni watu ambao kwamba wanalingania dini. Kuna wewe ama mimi kama mzungumzaji twalingania dini. Kuna wenye ambao kwamba wameweka vyombo kama hivi vya kurekodi, ni watu vile vile wanalingania dini. Kuna watu ambao kwamba watasambaza ujumbe kama huu, ni watu ambao kwamba wanalingania dini. Kuna watu ambao kwamba watahimiza watu wasikize klipu kama hizi, ni watu wanalingania dini. Wote hawa wameingia chini ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Kwa ni istimrar fi din, ni kuendelea katika dini. Dini kama hii haikuja kwetu sisi peke yetu, tukae nayo peke yake, kwa watu labda wa Afrika peke yake, watu ambao kama ni jamii nyingine peke yake wakae na dini kama hii. La, imekuja dini kama hii ili kuenezwa. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina, baada ya kuwafundisha masahaba, alikuwa anawaambia masahaba, nendeni katika nchi tofauti tofauti, nendeni mahali fulani, nendeni mahali fulani, mpaka alimwambia Muadh bin Jabal, nenda sehemu ya Yaman. Mtume alipomwambia Muadh bin Jabal, innaka ta'ti qauman falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Muadh, unaajilia watu ambao kwamba watu hawa makafiri hawajui Uislamu, iwe jambo lako la kwanza kuwalingania watu kama hawa, iwe jambo lako la kwanza ni al-Islam. Kwanza wasilimu waingie katika Uislamu. Hii iko chini ya istimraru fi din, kuendelea katika dini, kwa sababu dini inapoendelea ndio mujtama na ndio hali ya Uislamu itakaobadilika kutoka katika hali mbaya kuenda katika hali mzuri. Istimraru fi din, kuendelea katika dini. Chini ya aya kama hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana, tunapata masdar na sehemu ya kupatikana dawa. Ni sehemu gani ambapo kwamba mtu anaweza kutoa dawa yake? Sehemu ya kwanza ni sehemu ya Qur'an, katika Qur'an, kwa sababu dawa yako ni lazima ipatikane aya katika Qur'an. Haiwezekani ukifanya dawa ufanye kwa maneno, kwa hawa, kwa matamanio, ama nimesikia watu wakisema. Dawa ni lazima kupatikane masadir, ni lazima kupatikane vigezo. Masadir kama haya ndiyo ambapo kwamba hutolewa katika kwanza, hupatikana katika Qur'an. Lazima katika dawa yako utolewe katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini katika jambo hili? Mwenyezi Mungu amehimiza nini? Mwenyezi Mungu ametajia nini? Ikiwa utakosa katika Qur'ani, unaenda katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekosa neno katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaenda katika maneno ya wanazuoni. Wanazuoni wamesema nini? Na wanazuoni wa kwanza ambao kwamba utakaowafuata na utakaowasikiza kwanza ni masahaba. Kwanza ni masahaba, kwa sababu hii ndio dini. Dini kama vile alivyosema Ibn al-Qayyim, al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahaba hum ahlul irfan. Ilm, elimu huchukuliwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Qala rasul, kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala sahaba, masahaba wanasema nini? Laysa min al-ilm bil adhani, si elimu tu kutolewa akilini bas. Elimu haitolewi akilini, wala elimu haitolewi na matamanio ya mtu, la. Elimu inatolewa katika Qur'ani Na elimu vile vile hutolewa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na elimu hutolewa katika kauli za masahaba, baada ya masahaba ni kauli za wanazuoni. Kwa hiyo hii ndio masadir ambapo kama ni masadir ad-da'wa. Chini ya aya kama hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana, tunapata katika chini ya aya kama hii khuturatu man taraka ad-da'wa, hatari itakaomsibu mtu ambaye kwamba ataacha da'wa ya Kiislamu, da'wa ya ulinganizi. Kwa nini utaacha da'wa ya ulinganizi? Utaulizwa ni kitu gani kilichokufanya wewe ni Muislamu na unajua Uislamu umekufundisha nini, kisha baadaye ukaacha dawa kama hii, basi utakuwa ni masuhulia makubwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambie miongoni mwa hatari wa mtu kuacha dawa, chini ya aya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, Mwenyezi Mungu atuambie wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalukum, iwapo mutaacha na hamulinganii dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawatoa nyinyi awalete watu ambao kwamba wanaweza kulingania katika dawa ya Mwenyezi Mungu, wanaweza kulingania katika ulinganizi ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia walinganie ulinganizi kama huu. Vile vile hatari ya mtu kuacha dawa ni mtu kupata laana, na vile vile mtu kupata hirman min rahmatillah, mtu kunyimwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii anatuambia ama anatueleza uhatari wa mtu kuacha dawa. Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu Banu Israil, kanu la yatanahawna an munkar, walikuwa hawakatazani mabaya. Akimuona mwenzake amfanya mabaya hamkatazi. Na haya ni katika makosa makubwa kwa walinganizi kuwaacha watu ambao kwamba wafanye maasi na wanajua kwamba haya ni maasi, wanajua kwamba haya ni makosa, kisha mtu kama yule ataacha jambo kama lile ati kwa sababu ya kumwogopa yule ndugu yake, ama ni kwa sababu yani mtu ni rafiki yake, ama kwa sababu ni mtu anamfadhili, akaacha kumwambia jambo ambalo kwamba ni sawa kwa sababu ya kuogopana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba mtu kama huyu anapata al-la'n, anapata laana kwa mtu kuacha da'wa kama hii, chini ya aya Mwenyezi Mungu aliposema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasan. Vile vile mtu akiacha dawa itaingia alfurqa, itaingia khilaf, itaingia utesi, itaingia watu kutengana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika aya wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, wala musiwe kama watu ambao kwamba wale waliopita waliotofautiana kwa sababu ya kuacha mambo ambayo kwamba ya Mwenyezi Mungu, mambo ambayo kwamba ya wazi, bayinat wanazoona sema wadhihat, mambo ambayo kwamba ya wazi, wakakosa kuamrishana mazuri, wakakosa kukatazana mabaya. Vile vile katika chini ya aya kama hii ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana, mtu iwapo ataacha kuamrisha mazuri na kukatazana mabaya, basi ajue ametangaza adhab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika Sunan at-Tirmidhi min hadithi Hudhaifa bin al-Yaman, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambao kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, la ta'muranna bil ma'ruf, mutaamrishana mema, wala tanhauna 'anil munkar, na mutakatazana mabaya, au la yushakanna Allah, ama itapelekea kwa Mwenyezi Mungu an yab'atha alaikum adhaban minhu, itampelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumiliza ama kuwaletea adhabu kutoka kwake. Kwa mtu ambaye kwamba ataacha dawa, kwa mtu ambaye kwamba ataacha ulinganizi, basi tayari ashatangaza kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile chini ya aya kama hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana, tunapata katika kipengele cha tano ujub ittiba'i rusul, ni wajib kwa Waislamu kuwafuata mitume. Na tena hatukuamrishwa sisi kama Waislamu kumfuata mtume mmoja peke yake, kwa sababu kama ilivyokuja fi Sahih al-Bukhari, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema al-anbiya ikhwatun li'allat, anbiya, manabii wote ni watu ambao kwamba wa baba mmoja, abuhum wahid, baba yao ni mmoja, wa ummahatuhum shatta, lakini mama zao tofauti. Yani kuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kama hii kwamba manabii wote wamekuja na da'watul haqq, dawa moja peke yake, nao ni da'watut tauhid. Tangu aanze Adam alayhi salam, aje Nuh, aje mitume tofauti tofauti, mpaka kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walikuwa dawa yao ni moja, nao ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Dawa hii ni moja, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa haki. Kwa hiyo kuna uwajibu kwa kila Muislamu kuwafuata mitume, kwa sababu wamekuja katika dawa, wamekuja katika taa, ama wamekuja katika njia na mfumo walioelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah, mtuini Mwenyezi Mungu, wa atiu rusul, wa atiu rasul, na mumtii mtume, wa ulil amri minkum, na vile vile muwatii watu ambao kwamba ni ulil amr, wanazuoni, na vile vile watu ambao kwamba wamepewa madaraka kwenu nyinyi. Fa in tanaza'tum fi shay'in, iwapo mutagombana kwa jambo lolote katika masala ya dini, farudduhu ila Allahi war rasul, basi jambo kama lile mutalirudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile mutalirudisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arradd ila Allah, mtu kurudi kwa Mwenyezi Mungu kama vile alivyosema Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ilamul Muwaqqi'in, arraddu ila Allah, mtu kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni arraddu ila al-Quran, ni mtu kwanza kurudi katika Quran. Umepata masala yote katika dini, kwanza rudi katika Quran, uangalie masala haya yako katika Qur'ani ama hayako, na ikiwa yako ni wajibu kwako wewe kama Muislamu kuyafuata masala kama yale, wala usiwe na khiari kusema kwamba mimi na khiari, nikitaka nitafuata, kama sitaki sifuate. Kwa hiyo arraddu ila Allah, kwanza lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uangalie katika Qur'ani imetajwa masala kama haya. Ikiwa hukupata, basi utarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake ambazo kwamba ni sahihi. Kurudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kurudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kurudi katika hadithi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatemki kulingana na hawa ya nafsi yake, bali anatemka wahi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chini ya aya ya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati ahsan, tunapata aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyingine aliyotuambia, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Wanasema kwamba aya kama hii, fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minun, hawa Waislamu hawatakuwa na imani thabit, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye hakimu, Ambapo kwamba hukumu kama hii unaitoa kwa kila Muislamu, fima shajara bainahum, kwa mambo ambayo kwamba waliogombana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate katika vifua vao dhiki na tabu, mimma qadaita, kwa mambo ambayo kwamba waliohukumia. Wayusallimu taslima, kisha wasallim amri. Na aya kama hii utapata kwamba wanazuoni wametaja hadithi tofauti tofauti ya baadhi ya masahaba kuonesha kwamba walikuwa wako tayari kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mambo ambayo kwamba atakayoamrisha. Ukiangalia fi Sahih al-Bukhari utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita moja katika sehemu za njia, akampata kijana mmoja barobaro amevaa pete ya dhahabu. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaishika ile pete na akaitoa na akaitupa. Alipoitupa, huyu sahaba kijana mdogo aliambiwa ichukue ile pete, wantafi bihi, utaweza kunufaika nao pete kama hii. Wewe mwanamume huruhusiwi kuvaa pete ya dhahabu, mwanamke ameruhusiwa kuvaa pete ya dhahabu, lakini wewe mwanamume huruhusiwi kuvaa pete ya dhahabu. Ichukue hii pete, laala utampelekea mke wako, utampelekea mamako, utampelekea shangazi yako, ichukue. Basi yule sahaba akasema, mimi siichukui pete alioivua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mkono wangu. Ndio aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka kufanya wewe ndio hakimu kwa mambo ambayo kwamba waliozozana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate katika nafsi zao dhiki, wasipate tabu, wasiwe ni watu wataungulika, ni watu ambao kwamba watakuwa saa zote wanajizungumzia, kwa nini nimepewa hukumu hii? Ukipewa hukumu ni lazima pale pale usallim amr na ukubali, kwa sababu hukumu kama ile unaopatiwa si hukumu ambayo kwamba mtu ataitoa katika akili yake. Ni hukumu labda umepewa katika Qur'an, imetoka katika Qur'an. Ni hukumu umepewa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hukumu imetolewa na wanazuoni waliokubalika katika sheria. Kwa hiyo ni lazima katika moyo wako usipate dhiq, usipate haraj, wala usipate babaiko kwa hukumu yoyote ambayo kwamba utakayopatiwa, kwa sababu hii ndio ittiba'u rusul, kuwafuata mitume chini ya aya kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Kwa hiyo huyu sahaba hakupata dhiki, hakupata tabu, wala hakuwa kama baadhi ya Waislamu wenzetu, kwa mtu akipatiwa hukumu ya kisheria atakuwa saa zote ajiuliza, kwa nini wewe unaniambia hivi? Sengine wampatie Muislamu mwenzako, wamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi na uzinifu, na Muislamu iwapo ataenda kuposa kwa mahali kisha baadaye yule mwanamke akaja akakaa naye kinyumba ama akatembea naye kabla ya mwanamke kama ule hajamuoa, yale ni makosa. Haifai Muislamu kama huyu afanye mambo kama haya. Basi utaona yule Muislamu asema, mimi sitaki hukumu hii bwana, hii hukumu hii ni nzito, nipeni nafasi nijuane na ule binti, tusomane tabia. Ukimwambia haifai kusomana tabia kabla hamjaoana, utampata Muislamu kama yule amekuwa mkali. Mbona umekuwa mkali? Asema bwana niachieni bwana, huu ndio wakati wangu mimi wa kustarehe na wakati wangu wa kuenjoy. Lakini Muislamu kama huyu anafaa ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia masahaba, na khitabu hii ni khitabu kwa watu wote, kwa ulimwengu wote, kwa kila aliyekubali la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Harajan mimma qadait, usipate haraj, usipate unyonge, usipate dhiki katika moyo wako kwa kupatiwa hukumu ya Kiislamu ukaona kwamba hukumu hii ni nzito, ni makosa.
Muislamu kama wewe unafaa uichukulie hukumu kama hii, ndiyo hukumu uliopatiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo uingie katika aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wayusallimu taslima, kisha usallim amr, usallim amr, usiseme kwaje, kwa nini nimepewa hukumu hii, ama kwa sababu gani, ama labda nimeonewa. Mambo kama haya hafai kwa Muislamu ayaseme katika anapopatiwa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika ujub ittibai rusul, wajibu wa Muislamu kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wama atakumur rasul, yale ambayo kwamba aliwaletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, chukueni. Wama nahakum anhu, na yale ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewakataza, basi fantahu, yaacheni. Hii ndiyo kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kumfuata kwa maneno peke yake, si kumfuata kusema kwa mimi nampenda mtume yatosha, la. Ittiba'u rusul wattiba'u nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata katika kila jambo. Jambo kama lile sawa umeliridhia ama sawa hujaliridhia, lakini ni wajibu wewe kwako wewe kama Muislamu umfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo kwamba amewajilieni na mtume fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu, na yale ambayo kwamba amewakatazeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fantahu, basi yaacheni. Aya kama hii imekuja katika sahihi. Mmoja katika masahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alipoitoa aya kama hii akasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza wanawake kwa kukata nyusi zao, nyusi ni hizi hapa, na kutoa kope zao, na vile vile kujiweka nyele za ziada ambapo kwamba sio nyele zake. Laana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam anil wasila walmustawsila walwashima walmutafallijat. Hizi ni katika mambo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza Waislamu kutoa nyusi zao kwa kuweka kalamu, wengine weka kalamu huku kufuatiliza na kalamu. Waislamu kupata mwanya katika meno yao ati kudhihirisha uzuri ni katika makosa. Waislamu kuunga nywele zao kwa wanawake ni katika makosa. Muislamu kama huyu anapopata hadithi kama hii ni lazima aikubali kama vile walivyoikubali baadhi ya masahaba. Lakini ilivyokuja katika hadithi, Abdullah ibn Mas'ud alipoitoa hadithi kama hii, alikuja mmoja katika wanawake akamwambia, Aba Abdullah, ewe Abdullah ibn Mas'ud, Aba Abdurrahman, binti yangu yataka kuolewa, namuona hana nyele kwa sababu ya ugonjwa uliompata. Je, waniruhusu nyele zake niziunganishe na nyele zingine? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia la, haifai. Yule mwanamke akamuuliza kwa nini? Akaambia Abdullah ibn Mas'ud, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani wenye kuunga nyele. Yule mwanamke akaambia Abdullah ibn Mas'ud, nimesoma Qur'ani kuanzia suratul Fatiha, Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa mpaka kumaliza Qur'ani suratul Nas, sijapata aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotuharamishia sisi wanawake kuunga nyele. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, lau ukisoma Qur'ani basi utapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza jambo hilo. Akamwambia, nimesoma Qur'ani sijapata. Akamwambia, Hivi hujapita katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, katika suratul Hashr aya 7. Akamwambia naam, nimeisoma aya hiyo, lakini aya hiyo sio aya ya kumkataza mwanamke kuunga nyele. Akaambia basi ujue kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam laana anil wasila, Mtume amewalaani na amewakataza watu wenye kuunga nyele. Ikawa aya kama hii itamfundisha mwanamke kama yule na kujua kwamba kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kumfuata aya. Chini ya aya kama hiyo asema aliposema wama atakumur rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo kwamba aliwajilieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakataza basi mukomeke nayo mambo kama yale. Vile vile katika aya nyingine chini ya aya kama hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Qul, sema e Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi fattabi'uni, munifuate mimi mtume. Hii ni sababu ya kupendwa nyinyi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha vile vile Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Mwenyezi Mungu aliposema kul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, ni kumfuata mtume. Hii ni katika chini ya aya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana, kwa sababu aya kama hii imetuambia sisi ni lazima ikiwa twampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tumfuate mtume, ittiba'u rasul. Na kumfuata mtume si kumfuata kwa maneno peke yake, la, ittiba'u rasul ni kumfuata kwa maneno na vitendo na kumfuata katika kila hali ambapo kwamba aliotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, na wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye unaongoza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliongoka. Na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Hakuna njia ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuamrisha sisi kuifuata katika ulimwengu kama huu kama njia ya Uislamu. Njia hii ambayo kwamba ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao ndio Uislamu, ndio njia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja ulimwenguni hakuambiwa afuate njia ya Mayahudi, hakuambiwa afuate dini ya Kinasara, hakuambiwa afuate dini ya Kimajusi, aliambiwa afuate dini ya Kiislamu, kwa sababu dini ya Kiislamu ndiyo dini ya haki. Mwenyezi Mungu aliposema inna dina inda Allahi alislam, dini ambayo kwamba inaozingatiwa na dini ambayo kwamba inaokubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, wa innaka latahdi, wewe unaongoza watu hidayah. Na hidayah kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidayatu dalal wal irshad. Ikabakia kwa Bwana Mtume, ikabakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hidayatu tawfiq. Hidayatu dalala ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawalingania watu. Sasa ni nani atakayepatiwa tawfiq ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulifuata jambo kama lile? Hii ni hidayatu tawfiq min Allah Azza wa Jalla. Lakini hidayatu dalala ilikuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anawalingania masahaba mpaka masahaba wakawa wanawalingania matabi'i, tabi'i wanalingania matabi tabi'in, tabi tabi'in wanalingania matabi tabi tabi'in, mpaka kuja sisi.
Katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote hii imetoka katika hidaya, kuwalingania watu katika dini hii ya Kiislamu, kwa sababu ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe unalingania watu katika njia ambayo kwamba iliyonyoka. Njia kama hii ni njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema siratullah, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chini ya aya kama hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati ahsan, Mwenyezi Mungu atuambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wawe na hadhari wale ambao kwamba wanakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekuja nao amri kama hiyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, wasije wakapatikana na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakapatikana na adhabu kali. Adhabu kama hii ni adhabu ya duniani, na adhabu kama hii ni adhabu ya akhira. Na adhabu ya duniani kama vile wanavyozungumzia wanazuoni kama Ibn Kathir asema ni azaigh, mtu kupotea, mtu kupotea na kukosa kuiona haki pale anapoletewa haki. Muislamu kama huyu anapoiacha haki kama hii, basi ajue amepotea. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema an tusibahum fitna, iwapatikane wao fitna, hapo kwamba ndio kupotea kama vile alivyosema Ibn Kathir, au yusibahum adhabun alim, au wapate adhabu kali ambapo kwamba wakienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wale ambao kwamba watakaoacha maamrisho alokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliwaambia falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, wasije wakapatikana na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakapata adhabu kali ambapo kwamba ni siku ya Kiyama. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini ya aya hii ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote ambapo kwamba atakayemtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu. Ile aya tuliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu asema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, tumfuate mtume. Aya kama hii Mwenyezi Mungu atuambia man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote mwenye kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu. Wa man tawalla, na yoyote ambapo kwamba atapeana mgongo, mtu ambapo kwamba hafuati taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fama arsalnaka alaihim hafidha, hukutumilizwa wewe kuangalia watu kama ule nani atakayetii na nani ambapo kwamba taasi. La, wa innama taa, kama vile walivyokuwa wanasema wanazuoni, taa inakuwa moyoni. Ni wangapi leo katika Uislamu ambao kwamba huambiwa jambo hili ni jambo la sawa, lifanye jambo hili, imma ukilifanya mbele ya watu ama ulifanye ukiwa wewe na Mwenyezi Mungu peke yako, ala alkhalawat, peke yako, hakuna mtu mwingine ambaye kwamba anakuona. Utapata wingi katika Uislamu jambo kama lile hawalifanyi. Ukiwaambia kwa nini, akwambia si kwa sababu sionekani, nani sasa hivi anayeniona? Lakini hajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona pale popote alipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia umma, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote mwenye kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi ajue atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha aya nyingine chini ya aya kama hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati ahsan. Mwenyezi Mungu alipotuambia wa in tuti'uhu tahtadu, wa in tuti'uhu tahtadu, iwapo mutamtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutapata uongofu. Wama ala rasuli illa albalagh, na haikuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni kufikisha. Ma ala rasuli illa albalagh, mtume ni juu yake kufikisha. Mtu akifuata menendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa amefuata Uislamu. Na mtu iwapo ataacha mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atakuwa ameacha Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa in tuti'uhu tahtadu, iwapo mtafuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtaongoka. Na ndio maana imekuja katika Sahihi Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, mfano wangu mimi na mfano wenu nyinyi ni kana kama mtu aliyekaa kwa moto, aliyekaa kwa moto, kisha faja'ala janabith, wakawa vidudu vidogo vidogo, alhasharat, wataka kuingia katika ule moto. Yule mtu aliyokaa katika ule moto anawazuia vile vidudu wasiingie katika ule moto, kwa sababu anajua wakiingia katika ule moto wataangamia, watakufa. Yule mtu akawa anawatoatoa hawa vidudu wasiingie katika ule moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mfano wa mtu kama huyu ni mfano wangu mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawalingania mimi nawashika, musije mukaingia katika moto, musije mukapata upotevu, mukawa makafiri, mukawa wanafiki, na wazuie musiingie upande ule, lakini nyinyi mwanitoka katika mikononi, na mwanitoka mikononi muingie katika ukafiri, muingie katika unafiki, mwafanya mabaya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wa in tuti'uhu tahtadu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lengo la kuja kwa umma wake ni an yajida taa, apate kutuiwa. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwapo hatatuiwa, basi watu hawawezi wakapata uongofu, kwa sababu uongofu kama huu unatoka kwa hidayah min Allahi azza wa jalla. Mwenyezi Mungu aliposema wama ala rasul illa albalagh, na haikuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni kufikisha, ni juu yake wajibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufikisha, na kufikisha kama huku ni kuwafikishia Waislamu. Vile vile katika hadithi tuliipata katika mukarrar wetu huu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba atakayekataa tu kuingia katika pepo. Qalu ya Rasulullah, wakasema sahaba, ya Rasulullah, e Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman yaba, nani atakayekataa kuingia peponi? Hakuna ambaye kwamba atakataa kuingia peponi. Kila mmoja ana shauku na anatamani kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata yale aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo kama hii. Hakuna ambaye kwamba atakayekataa kuingia katika pepo kama hii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man ata'ani dakhala aljanna, yoyote ambaye kwamba atanitii mimi basi ataingia peponi. Wa man asani, yoyote ambaye kwamba ataniasi mimi fakad aba, amekataa. Amekataa nini? Amekataa kuingia peponi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwalingania watu katika dini ya haki, na dini kama hii ili watu waache ukafiri waingie katika Uislamu, waache unafiki wawe katika imani, watoke gizani waingie katika nuru, watoke katika ujinga waingie katika ilmu, kwa sababu bil ilmi la bil jahl, ni kwa elimu si kwa ujinga. Na watu waangalie jambo ambalo kwamba al-aham fal muhim, jambo ambalo kwamba ni muhimu zaidi. Haiwezekani ukienda kwa asiyokuwa Muislamu, kwanza kabla hajasilimu mwambie swali, ataswali vipi ajenge katika Uislamu? Ni lazima kwanza umsilimishe aingie katika Uislamu. Akiingia katika Uislamu ndiyo hapo utakayemfundisha mambo mengine ambayo kwamba yatakuja baada ya mkafiri kama yule kusilimu. Kwa hiyo taa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajib, na sisi kumfuata mitume waliopita ni wajib kwetu sisi. Na tumeelezea uhatari wa mtu kufuata dawa, tumeelezea vile vile masadir dawa inapatikana wapi, na vile vile tumeelezea thamara, matunda ya dawa, vile vile tumeelezea fadhila ambayo kwamba inapatikana katika dawa. Mambo haya Yanapatikana chini ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadilhum billati hi ahsan. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mpaka hapo tunasema subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.